Hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa radio television Ngyoku International, ninakusalimu mahali popote pale ulipo, huku nikikutakia kila la heri. Mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal, ambaye uko nami kila muda, kila dakika, kila sekunde inayokujia toka kwa Mungu. Niseme asante kwako wewe ambaye unaungana nasi katika kila hatua na kila notification ambayo inaingia kwenye simu yako, upo nasi kwenda kuisikiliza. Kwanza nikushukuru na nikutakie kila la heri hapo ulipo, lakini nikuombe usikose kuweza kujiabone, lakini pia uweze kulike na kusambazia kwa wengine unaweze kupata kama ulivyopata. Yani gusa hako kwa kidole okay hapo chini, alafu weka comment yako hapa, tujuze kwa upande wako kulingana na haya ambayo tutakwenda kuyajadili au tutakwenda kukupasha kwa muda huu. Kwa upande wako una pendekezo gani? Tujuze kwenye comment. Huku ikiwa bado hujajiabone, jiabone, jiabone, gusa hako kwa kidole gumba hapo chini, hako kwa kidole ambako kanaandika okay, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Lakini pia acha tuwatakie salamu wale ambao wanatufata kupitia redio wa shirika zinazotuunganisha mashariki mwa DRC, mkiwa Le Messager du Peuple pale Uvira, lakini Baraka Kivu, Baraka pale Baraka, na Radio Ngyoku FM pale maeneo ya Baraka ambayo inapatikana kwenye mita bendi ya 100.4 FM, na RSMF Muungano pale Fizi, na Radio Ebala maeneo ya Misisi, ikiwa ni mashariki mwa DRC kwenye tarafa la Uvira na Fizi, lakini pia na redio nyingine zinazotuunganisha kutoka huko maeneo ya Kivu Kaskazini, maeneo ya Goma. Na katika niliyokuandalia leo hii, ndugu mtazamaji, ni kwamba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashariki mwa nchi ya DRC, kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini, wakaazi wa maeneo ya Lubero, Masisi, Kalenge na maeneo ya Walikale wanaishi kwenye wasiwasi kubwa ambayo inasemekana ni baada ya kuona vikosi vingine vipya vya waasi wa M23 RDF wanaoungwa mkono na Rwanda vikiripotiwa kuingia kwenye maeneo kadhaa kwa siri, huku vikiwa na lengo na shabaha ya kuweza kuteka mji wa Butembo na maeneo mengine, lakini pia na mji wa Beni. Duru za mahali zinasema kwamba ni baada ya kusainiwa kwa mkataba wa amani huko Washington uliosainiwa tarehe 27 mwezi Juni mwaka 2025 chini ya wasimamizi wa Umoja wa Mataifa. Baada ya mkataba huyo kuweza kusainiwa, hadi sasa waasi wa M23 wanaendelea kuongeza nguvu zao na juhudi kubwa kwenye maeneo ya mashamba ya kivita. Eme Mukanda Mbusa ni mtetezi wa haki za kibinadamu akiwa Butembo, anaeleza kushangazwa kuona na hali ya waasi wa M23 kuongeza vikosi baada ya kusaini mkataba wa amani kati ya nchi ya Rwanda na DR Congo.
Tangu jana jeshi ya M23 ikisindikizwa na ya Rwanda wameanza kudéployer tena wajeshi wao kwenye différentes lignes de front, na ni kusema zaidi ya 9000 RDF M23 wameweza kuwa déployés. Wengine waliendea njia ya Nyamilima, wengine wakaendea njia ya Lubero Sud, na wengine wakaendea Masisi Walikale, na wengine hata sehemu za Kalehe. Na vile vile kuna wengi ambao walitokea jana Rwanda, wakitokea Rwanda walipita Chanzu Rwanda kuingia Bukavu. Ni kusema tunaomba government yetu ikuwe trop vigilant kwa sababu hali sio mzuri. Malgré signature ya accord ya paix ambayo ilikuwa signé entre Congo na Rwanda, Rwanda haina bonne volonté ya kurudisha amani. Rwanda haina bonne volonté ya kuacha vita wala kutia bunduki chini. Ni kusema Wakongomani tunaomba mkwe vigilant, gouvernement congolais muone gisi ya kuarmer bien le FARDC, muwadéployer kwenye maligne de front kama vile ligne ya Grand Nord pour sauver wala kuokoa nani vile ya Butembo na Beni na hata Kasindi. Vile vile Lac Edouard tunaomba waweze kuweka marine ambayo iko na nguvu kusema adui asiweze kutoka Nyakakoma wala Vitshumbi, aweze kukamata Kasindi Port na akamate Kasindi Douane pour couper route kwa marchandise ambazo zinatoka Uganda nafasi zingine kuingia Butembo Beni. Na vile vile Walikale, kwa sababu adui anaendelea kujirenforcer Walikale, hiyo ligne zote za front hata Uvira nafasi ingine, tunaita wazalendo na FARDC wakuwe trop vigilant car hata maongezi inaendelea, lakini hali sio mzuri. Na hata hivyo tunaomba armée yetu iweze kudémontrer force yake kuweza kupiga hawa watu na amani inaweza kurudi ndani ya njia mbili. Hatukatai mazungumzo, lakini hata vita FARDC wanaweza, kwa sababu hata watu wameoccuper fasi ya Kabambi, kuko possibilité kama volonté ya gouvernement iko, Wanaweza kuwamettre hors d'état.
Huyo ni Eme Mkanda Musa, moja kati watetezi wa haki za kibinadamu mashariki mwa DR Congo. Lakini pia wakati hayo yote yakiendelea huko mashariki mwa DRC, huko mkoa wa Kivu Kaskazini, kwenye mkoa wa Kivu Kusini, tarafani Uvira, maeneo ya Sange, kumeweza kuripotiwa hapo jana ukumbusho wa ndugu jamaa na marafiki waliofariki tariki 2 mwezi Juni mwaka wa 2010 huko Sange, ikiwa ni kutokana na kuripuka kwa lori lililokuwa likibeba carburant, yani essence, na kuweza kusababisha vifo vya watu kadhaa huko Sange. Ukumbusho huwa ukifanyika kila tarehe 2 mwezi Juni. Sasa ni zaidi ya miaka 15 baada ya tukio hilo kuweza kutokea huko Sange, ambalo iliweza kusababisha mamia ya vifo na mamia wengi kujeruhiwa, ambao kwa sasa familia za wengi wamebaki maskini. Emmanuel Abedi Pascal ni mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia akiwa Uvira, anatoa salamu zake za rambirambi kwa niaba ya vuguvugu nzima. Hapa anaeleza.
Leo ni sikukuu ya kukumbusha maumivu au ya majeraha ambayo tumepata kwa kupoteza wapendwa wapo Sange kulingana na mlipuko wa citerne ambayo ilikuwa ikibeba macarburant. Na waza depuis le 2 juillet 2010, leo tuko le 2 juillet 2025, inakuwa déjà 15 ans depuis que tulipoteza bandugu betu pale benye balipoteza maisha, na ambapo vuguvugu Machozi ya Raia tunatosha mkono wa rambirambi kwa familia ambazo zimepoteza wakwao. Tuko kubarassurer kama tuko côte à côte avec eux, na njo kwa maana tumesema pole sana kwa majamii zote hizo, kula wale ambao wamebaki mayatima, wengine wajane, na wengine ambao wameponea chukuchuku, na wengine ambao wanakuwa katika hali ya maisha yenye kuwa utata, yenye kuwa gumu sana. Na ndio maana tunasema kwa gouvernement congolais ama wa gouvernants betu wenye kuwa kwa madaraka kwa sasa, waangalie namna gani gisi wanapasha kukamata un peu de la considération kulingana na hiyo drama ambayo imetokea pale. Pia prise en charge, kukamata majukumu ya wale watoto wote ambao wamebaki mayatima, wajane na wale ambao waliponea chukuchuku, ni kwamba wawe wasaidiwe kiafya, wasaidiwe vraiment kulingana na mambo mbalimbali, vivre non vivre, kwa kuangalia namna gani gisi wale watu wasikuwe abandonnés. Pia tunaalika kweli kabisa vitu mbalimbali vifache kufanyiziwa ili kwamba bapate kutia vitu ambavyo vitasaidia ku prévenir vingine vitu vinaweza tokea huko mbeleni, vinaweza leta tena dégâts, milipuko makali kama ambavyo tunatoka kuenregistrer récemment hapa. Na njo kwa maana tunaambia watu wa Uvira tucompatir pamoja na familia zetu ambazo zimepoteza wakwao hapo Sange, na njo kwa maana tunasema kama tuko pamoja mu moment ya détresse, na tunarassurer kama sauti ya waliokuwa wahanga tutafikisha mbali kwamba wapate kusaidiwa namna yote ile na gouvernement yetu na pia organisation humanitaire kwa angalau kidogo ambayo inaweza kuwasaidia kwa hii moment de douleur ambayo tunaenda kusherekea wakati mgumu sana ambayo imetupiga sisi watu wa Sange.
Namna ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku, kufikia hapa ndio ninatamatisha yale niliyokuandalia jioni ya siku ya leo. Mimi ni wako Zaka Chubaka Pascal, niite sauti ya mzalendo nikinguruma kwenye microphone ya Radio Television Ngyoku International.